Nashangazwa na rehema zako Yesu, we, asante kwa neema. Nashangazwa.
Hii ni wiki nyingine, wiki ya baraka ambayo inaenda kufunga mwezi huu wa sita, na kwa neema ya Bwana akatupe tena kuingia mwezi wa saba. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, nikiwa na furaha na tumaini kutoka kwa Bwana ambaye yeye ni asili ya nguvu zetu. Na ubarikiwe sana na Bwana mwanzo huu wa wiki, na ninakusalimu sana sana sana. Habari za asubuhi. Wiki hii iwe njema kwako. Wiki hii iwe ya baraka kwako. Wiki hii iwe ni wiki ya kujibiwa maombi yako. Wiki hii iwe ni wiki ambayo Mungu atakufanya ukakutanishwe na watu sahihi katika jina la Yesu. Nikivunja kila nguvu za adui shetani, nikivunja nguvu za madhabahu za giza, nikivunja yale yanayokushikilia kutoka kwenye familia na katika jamii tunazoziishi. Haijalishi ni nani aliyesema nini kukuhusu, lakini neema ya Bwana itufunguayo na kutuweka huru inakutaja mahuru wewe. Na kama ndivyo basi, tujue yuko Mungu ambaye hatuachi wala kututoa mawindo katika makanwa ya adui. Ninakusalimu sana na Mungu akakubariki. Funika macho yako tuweze kuomba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamleta mtoto wako huyu, ninamleta mtumishi wako huyu kwenye madhabahu yako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, Mungu wa wote wenye mwili, na unasema hakuna aliyekukimbilia ukamwaibisha. Sisi na watoto wetu, sisi na uzao wetu tumeamua kukukimbilia wewe. Hatutakimbilia nguvu za giza wala mapepo wala uganga wala uchawi wala ushirikina wao wote. Tunakukimbilia wewe Mungu usiyeshindwa, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Baba yetu, tuko hapa. Asante kutusamehe makosa na dhambi. Asante kutuosha kwa damu ya Yesu Kristo Bwana. Asante kutuchagua kati ya walio wengi tuweze kuiona wiki hii ambayo Mungu inaenda kufunga mwezi huu wa sita. Na haijalishi kama yale ambayo tumekuomba hayajatokea, lakini Mungu, wewe ni Mungu wa nafasi nyingine. You are a God of the second chance. Usituache e Bwana, usimwache huyu mama, usimwache huyu baba, usiache huyu kijana wa kiume na wa kike na mtoto huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, tunakuja kwako, tunakusihi Bwana, sikio lako ambalo sio zito likaacha kusikia, basi Baba ukayasikie maombi yetu. Ninawataja watumishi wako mbalimbali ambao ni wagonjwa, huyu baba, huyu mama, kijana wa kiume na wa kike na mtoto huyu mchanga ambaye yuko kwenye chumba cha joto, ni wagonjwa e Bwana, wanahitaji kuguswa na wewe. Nao unasema unalituma lile neno, na lile neno hutuponya na kutuondoa kwenye maangamizo yetu. Mponye kila mtu wako anahitaji msaada kutoka kwako. Mwinue e Bwana katika mahospitali mbalimbali, hapo Mloganzila, pale Muhimbili ya Upanga, kule Lugalo, kule Sinza Palestina, kule Mwananyamala, kule Temeke Amana, Mungu kule KCMC Mawenzi, kule Mwanza, Yesu kule Mbeya na hospitali mbalimbali ya Bwana, mpaka dispensari za vijiji. Mungu ninakusihi katika jina la Yesu, nyosha mkono wako uwaponye. Hebu mponye huyu mtu wako, mponye e Bwana, na namtenga na roho za mauti. Roho ya mauti, sikia sauti ya Bwana, Toka, achia kwenye hicho kitanda, toka kwenye hiyo wodi, toka kwenye hiyo nyumba. Mtoto wako aliyelala hapo nyumbani ambaye hawezi, Mungu mponye kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya madaktari wote. Asante kwa ajili ya daktari huyu wa kike, asante kwa ajili ya daktari huyu wa kiume, asante kwa ajili ya madaktari wasaidizi, asante kwa ajili ya manesi wote, asante kwa ajili ya wauguzi wote, asante kwa ajili ya wale facilitators wote wa shughuli za kuwaganga watu na kuwatibu. Baba, uwaponye kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu, ninawaleta wasafiri wote angani, nchi kavu, baharini na maeneo maeneo. Mungu uwafikishe salama, wasipate ajali, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, ninaomba unyoshe mkono wako katika jina la Yesu. Wako ndugu zetu ambao wanatafuta riziki kwa njia ya biashara mbalimbali, biashara kubwa mpaka biashara ndogo, kule Kariakoo ninawaleta mikononi mwako, Manzese ninawaleta mikononi mwako, kule Sinza, maeneo yote kule Moshi, Arusha, Mungu walioko kwenye masoko mbalimbali na minada mbalimbali, Mungu nyosha mkono ukawape riziki kwa jina la Yesu, na huko ndiko watakapopata hata sadaka za kukutolea ili kazi yako isikwame. Mungu ninaomba ukanyoshe mkono ukawabariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuanzia mwenye duka kubwa mpaka mwenye duka dogo. Mungu wangu na Baba, mpe msaada, mpelekee msaada, mpelekee wateja kutoka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mwaminifu, ninaomba ukatufunike kwa damu ya Yesu, usituache. Endelea kujibu na maombi yetu Yehova, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Inua msaada kutoka patakatifu pako, peleka msaada kutoka patakatifu pako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba Mungu, asante kwa ajili ya Jumatatu hii. Asante kwa sababu tutaenda kuona wema wako katika nchi ya walio hai na hutatuacha. Wiki hii Bwana iwe ni wiki ya sisi kufurahi, kwa sababu tutaonana na kukutana na mkono wako wenye nguvu ukituinua hatua nyingine tena kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hata wale wenye harusi wiki hii, wale wenye send off wiki hii, Mungu nyosha mkono wako na kuwaponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa sababu utatutendea mema sisi na watoto wetu, wake zetu, waume zetu, na kila ulichotupa kifuniko kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Pale unaponiangalia mtu wa Mungu, sema amen. Basi wapendwa, ninaleta ujumbe wa neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 33, nitasoma mstari wa 13 na mstari wa 14. Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka mlango wa 33, nitasoma mstari wa 13 na mstari wa 14. Ninasoma neno hili katika jina la Bwana, na pale uliposema amen. Neno la Mungu linasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usinichukue kutoka hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watoto wa Mungu, neno hili kwa wengine sio geni, lakini kama mchungaji niseme neno la Mungu ni jipya kila siku na kila saa. Neno hili ilikuwa ni encounter ya Musa pamoja na Mungu kabla ya kuanza safari ya kuelekea jangwa la Araba au Arabian Desert, ili waweze kulivuka, ili waweze kwenda nchi ya ahadi. Na Musa Alikuwa anamkontakti Mungu, alikuwa anautafuta uso wa Mungu ili Mungu aweze kudeclare kwamba ataenda pamoja na Musa na wana wa Israeli. Na kitu ambacho kinanipa mimi na wewe tumaini ni kwamba kumbe ukimtafuta Bwana, Bwana anapatikana. Tena kumbe sikio la Bwana sio zito likaacha kusikia. Musa anamtafuta, anamwambia Mungu, kabla ya kuanza safari hii, kama mimi Musa nimepata neema mbele zako, kama mimi Musa nimepata neema mbele zako, ninakuomba unijulishe njia zako, nipate kukujua, nipate neema mbele zako, ili uweze kwenda pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni Musa alikuwa anamwambia Mungu, kama nimepata neema mbele zako. Na wewe utaniuliza, Mchungaji Marucho, unataka kusema nini? Ngoja nikwambie. Na wewe kuamshwa siku hii ya leo, hiyo ni neema. Ni dalili kwamba Mungu yuko upande wako. Ni dalili kwamba Mungu hajakuacha wala hajakupungukia. Kama ndivyo basi, kama ndivyo Musa alivyomwambia Mungu, Mungu, kama nimepata neema mbele zako, basi uso wako uende pamoja nami. Ndivyo ninakufundisha leo na kukukumbusha leo kwamba dalili mojawapo ya kwamba Mungu amekuchagua na amekupa kibali ni pumzi ya uhai ulio nayo. Haleluya! Ni pumzi ya uhai ulio nayo. Na kama ndivyo basi, wewe na mimi tunaweza kumwambia Mungu, Mungu, kama umenipa kibali tarehe hii ya leo, tarehe hii ya leo, Jumatatu hii ya leo, wiki ambayo inaelekea kupokea mwezi mpya wa mwezi wa saba, uende pamoja nami, uende pamoja nami. Ninakuombea mwana wa Mungu kwamba wiki hii ambayo tumeianza kwa jina la Yesu, na leo ni Jumatatu na ni majira fulani yanayoelekea mchana, ninakuombea kibali mbele za Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakuombea kibali kwenye biashara, ninakuombea kibali kwenye ndoa, ninakuombea kibali kazini kwako, ninakuombea kibali cha kukuinua na kazi ya mikono yako Mungu akaifanye thabiti kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mwezi wa sita unapoisha, pokea kibali cha kuwa hai, pokea kibali cha kuinuka kibiashara, pokea kibali cha kushika na vishikike kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema amen. Neno la Mungu lasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Haya maneno ni maneno muhimu sana, na mimi ninayatamka kinabii, yakawe ni maneno yako leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwamba Mungu uso wake uende pamoja na wewe na ukupatie raha. Uso wa Mungu uende pamoja na wewe ukupatie raha. Uso wa Mungu ukienda pamoja na wewe kwenye biashara, uso wa Mungu ukienda na wewe kwenye ndoa yako, uso wa Mungu ukienda na wewe katika malezi ya watoto, uso wa Mungu ukienda na wewe hapo kazini kwako, oh, Mungu atakupa raha. Ninakuombea leo kwa jina la Yesu kwamba Mungu wa mbingu na nchi akakupe raha, hata kama hujui raha ni nini, lakini ninakuombea leo kwa jina la Yesu, pokea raha kutoka kwa Bwana, pokea kibali kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Watoto wa Mungu mlioko live hapa TikTok, ninawatamkia kwamba pokea raha kutoka kwa Bwana. Uso wa Bwana uende pamoja nawe tunapoenda kuhitimisha mwezi wa sita. Uso wa Bwana uende pamoja na wewe unapoenda kuanza mwezi wa saba. Mungu akutendee mema. Haijalishi hujawahi kutabasamu, lakini mwezi huu unapoisha na unapoanza mwezi wa saba, uwe na uso wa tabasamu, kwa sababu Mungu atakupatia raha. Mungu akutendee mema, Mungu akuinue mno, Mungu akupe baraka nyingi, Mungu akupe chakula, akupe cha kunywa, akupe fedha, akupe afya, akuinulie watu sahihi watakaoshikana pamoja na wewe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na yale uliyoona ni magumu kwa nusu ya kwanza ya mwaka, nusu hii ya pili ya mwaka, kila kitu kikae kirahisi mbele zako kwa jina la Yesu. Wewe ni yule ambaye uso wa Bwana ukienda pamoja na wewe atakupatia raha. Nimekutamkia baraka, nimekutamkia kibali, Nimekutamkia uso wa Bwana uende pamoja nawe katika nusu hii ya pili ambayo unaenda kuianza na tutapofunga nusu hii ya kwanza, kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu Kristo inene mema juu yako na wewe utafanikiwa sana. Amen. See you shining in Jesus name.